69 Media exclusive update.
Na mtazamaji, kama vile nilivyokuambia, tunaendelea kupiga story mbili tatu na wasanii wetu wa filamu ambao wameitikia huu mwitikio mzuri sana. Niko na kaka Dennis hapa ambaye nitapiga naye story mbili tatu na kumuuliza maswali. Kaka, heshima yako.
Asante sana na kwako pia.
Nimefurahi sana kuona siku ya leo, pia umependeza sana.
Oh, asante sana. Asante.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na huu uzinduzi uliofanyika leo kwa ajili ya tawi la wasanii?
Okay, kwanza kabisa niwashukuru uongozi wa Yanga African. Lakini pili ni ushukuru uongozi wa kamati ya tawi la wasanii, Bwana Jimmy kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya, kwa sababu unajua sio rahisi kushawishi wasanii kama tunavyowajua wasanii na wakawa wanaishabikia timu fulani au timu fulani, lakini ukiachana na ushawishi wake inaendana pia na mapenzi. So binafsi napongeza jitihada zote ambazo zimefanyika mpaka kukamilisha siku hii ya leo.
Una nini cha kuambia wapinzani wetu wa upande wa pili kuhusiana na shughuli inayoenda kufanyika siku ya kesho?
Okay, cha kuambia ni kwamba kwanza kabisa ni kwamba wajiandae kwa sababu timu ya Yanga African ni timu ambayo kwanza ni mabingwa na mpaka sasa hivi nafikiri tunatambua imesimama vizuri kiasi cha kwamba inaweza kumshawishi mtu yeyote ambaye ni mpenzi wa mpira akaamua kuishabikia Yanga. Kwa hiyo tunaangalia mpira zaidi kwa sisi mashabiki. So cha kuambia watu ni kwamba sasa hivi nauona mpira kwenye timu ya Yanga ambao unakwenda kutuvusha kimataifa zaidi sisi kama Watanzania na mpira wetu kiujumla Afrika. Yes.
Nimefurahi sana kaka Dennis kupiga story na wewe. Basi mimi nikuruhusu uende ukaendelee na mambo mengine. Haya, karibu sana. Naam, mtazamaji, huyu alikuwa ni msanii wa maigizo anafahamika kwa jina la Dennis. Tumepiga naye story mbili tatu. Endelea basi kuifuatilia 69 Media, usisahau kusubscribe, kuacha na comment yako na kuminya ile alama ya kengele pale ili upate notifications za habari zetu na matukio yetu moto moto. Malaika mtoto wa Mary ndo jina langu na sign out. Bye.
69 Media exclusive update.